J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi 3.
Ni mechi ambayo hata ingechezwa labda miezi miwili mitatu, nisingeona namna ambavyo Singida angeweza kupata chochote tofauti na matokeo ambayo yamepatikana hii leo. Yes, kwa sababu kuna vitu vingi vya msingi ambavyo ulikuwa unategemea Singida vifanye ili at least kuwa na nafasi ya kupata chochote kwenye hii mechi, alikuwa havifanyi. Umeelewa? So katika mazingira hayo unaona hii mechi hata ikichezwa miezi mitatu mfululizo utamwona mshindi mmoja tu ambaye ni Young Africans. So hizi ni alama tatu ambazo zilikuwepo kwa Young Africans na leo wamekuja kusaini tu kuchukua alama zao tatu. Umeelewa? Ndio kikubwa ambacho nimekiona kwenye mechi ya leo.
Mbona kauli yako ina utata sana? Yaani kwamba kama mtu anaekewa point hajachukue, why the meaning of that? Kwa nini hivyo?
Kwa sababu ya kuto kuona mpinzani kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba wao wana uwezo wa kupata chochote kwenye hii mechi.
Yes.
Umeelewa? Sikuona jitihada za Singida kama timu ambayo ina plani yoyote ambayo imekuja nao hii leo ku make sure kwamba wana uwezo wa kuondoka na chochote. Ndio maana nikasema hii ni mechi ambayo hata kama ingechezwa miezi mitatu minne, sawa, bado mshindi ni mmoja tu.
Ingekuwa
Singida tangu wamepanda daraja, hii ni mechi yao ya 4 wanacheza dhidi ya Young Africans, kama mahesabu yangu hajaenda vibaya. Umeelewa? Msimu uliopita wamecheza mechi tatu ambao ulikuwa ni msimu wa kwanza wa Singida kwenye ligi. Sawa. Wamechukua 2-0, wamechukua 4, wamechukua 1-0 kwenye mechi ya Azam Sports Federation Cup. Sio? Leo wamechukua 2. Umeelewa? So ni fixture au ni mechi ambayo Young Africans ingewezekana ongeza kuandikia bodi ya ligi kama bana, inawezekana msimu mzima sisi tucheze sisi na Singida Big Stars. Ni mechi ambayo Yanga wana enjoy kuliko ni mechi nyingine yote kwenye msimu. Umeelewa? Yes, mechi 4 Young Africans wameshinda zote. Sawa. Goli 4, goli 2, goli 1. Goli ngapi? Goli 6 7. Msimu huu goli 2, maana goli 8. Sawa. Umekutana mechi 4, umechukua alama zote, wamefunga goli 8, hakuna reply yoyote. So hata ukisema kwenye NBC Premier League hakuna mechi ambayo Young Africans wanaienjoy, wanajienjoy, wanaifurahia kuzidi mechi dhidi ya Singida Big Stars au Singida Fountain Gate FC. Umeelewa? Yes, so ni hivyo.
Oruma.
Wilson Huruma, performance ambayo wameionyesha Maxi Mpia Nzengeli leo ni udhaifu wa Singida Fountain Gate au Max leo alikuwa monster?
Naam. My God, my God, my God, my God, my God, my God. Unajua kuna wakati yule Maxi Mpia Nzengeli nikajiuliza, wewe ni Ricardo Kaka, Ricardo Izecson Leite dos Santos Kaka au ni Maxi Mpia Nzengeli? Yaani kuna wakati unajua hata alivyofunga bao lake la pili, unajua aliweka hivi kama Ricardo Kaka. Umeelewa? Yes, yule ni kwangu mimi mpaka sasa ndo mchezaji bora kwenye kikosi cha Young Africans. Maxi Mpia Nzengeli ndo mchezaji bora kwenye kikosi cha Young Africans. Na hiyo kusema kweli ni max kubwa ambayo unaweza kumpa mchezaji ambaye ndo kwanza ni mpya kwenye kikosi cha Young Africans. Unajua kuna Yanga Kuna spidi Yanga ambao wanacheza nayo wakiwa na Max ndani, alafu kuna spidi ambao wanacheza nayo Young Africans wakiwa hana Max kwenye kikosi. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye kusema kweli anaifanya Yanga icheze kwenye level tofauti. Mechi iliyopita kwa mfano, mechi dhidi ya Azam, of course hakufunga, umeelewa? Lakini unaangalia action zake, unaangalia matendo yake kiwanjani, ni actions ambazo zina motivate hata wachezaji wengine waweze kucheza kwenye standard ya kwake. Umeelewa? Na of course naina mchezaji ambaye Simba Sports wakimtazama lazima roho inawauma, kwa sababu Simba unajua walikuwa na nafasi wao kwanza ya kumsajili Max kuliko ni Simba,
Kwa nini?
kuliko ni Yanga. Siko umeelewa? Yaani Simba walikuwa na nafasi mwanzo ya kumsaini Max Mpia Nzengeli. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku amekwenda upande wa pili. Sio? Na timu ambayo itapata alama nyingi msimu huu kuliko ni Young Africans, hiyo ndio itakuwa timu bingwa.
Lakini ushatoa prediction, ulishatoa prediction za zimebadilika.
Eh? Of course nilishatoa prediction kuzingatia hiyo kwamba nilishatoa prediction yangu msimu huu kwamba bingwa msimu huu ni Simba. Sawa? Lakini kwa current performance, kwa namna ambavyo ligi inaendelea, timu ambayo itapata alama nyingi kuliko ni Young Africans ndio itakuwa bingwa msimu huu.
Oh, ile prediction tumeitengua, tumeibadilisha.
No, bado prediction yangu sijaitengua. Lakini nimesema on current performance, timu ambayo itakusanya alama nyingi kwenye NBC Premier League kuliko ni Young Africans, hiyo ndio itakuwa timu bingwa.
Sasa mzee wa Jamvi hapo, mwenye alama nyingi si ndo bingwa?
Eh?
Mwenye alama nyingi zaidi si ndo anakuwa bingwa?
Mwenye alama nyingi?
Si ndo anakuwa bingwa?
Yes, atakaye kusanya alama nyingi kuliko ni yani standard, yani timu ya kuipita kwenye ubingwa ni Young Africans. Siku mmenipata vizuri?
Bado umeniacha.
Eh?
Atakaye kuwa bingwa umesha predict kwamba ni Simba.
Yes, atakaye kwa
Lakini timu ambayo itakuwa na alama nyingi ni Yanga.
Lakini amvuke kwanza Simba.
timu ambayo itakuwa na alama nyingi kuliko ni Yanga ndio bingwa. Siko
Hapo nakupata twende.
timu ambayo itakuwa na alama nyingi kuliko ni Young Africans ndio itakuwa bingwa. Maana yake ni kwamba on current performance, timu ya kuibiti, kama unataka kuwa bingwa msimu huu, timu ya kuibiti ni Young Africans.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.